Huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na hao waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sitasoma vifungu vingi kulingana na muda wetu, na sio mpenzi wa vifungu vingi. Niongee kwamba leo hii na wiki hii tulikuwa mbele za Mungu. Tulikuwa mbele za Mungu tukimwita Mungu mwezi wa sita aende nasi. Tulimuita kwa nguvu zetu na tulimuona Mungu akiwa pamoja nasi kwenye maombi tuliyokuwa nayo. Shangilia Mungu kwa makofi na vigeregere. Alikuwa nasi kwenye maombi haya na sitaacha. Na tukasoma kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari kuanzia ule mstari wa 26. Malaika Gabrieli ametumwa na Mungu kwenda kwa Mariamu kumwambia kwamba atapata mtoto, atapata mimba, naye atamzaa mtoto wa kiume. Huyo ni Yesu Kristo aliye hai, ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa kwangu mimi, Mwokozi wa kwako wewe, anayeweza kutusaidia. Alimtokea mwezi wa sita, na tukasema mwezi wa sita Bwana kutokee. Mwezi wa sita ni wakati wa kutokewa na Mungu aliye hai. Na Mungu huyu, yale yaliyo magumu tukasema Mungu alitokee kanisa huu mwezi wa sita. Mshangilie Mungu kwa makofi na vigeregere. Yapo magumu yaliyoshindikana, lakini mwezi wa sita Mungu alimtuma Gabrieli aende kwa Mariamu kwamba atapokea. Ulikuwa mwezi wa majibu kwa Mariamu wa muujiza kwamba atapokea mimba ambayo haina mume. Wakati wa muujiza hauhitaji maswali. Muujiza ni muujiza, na Mungu ni Mungu, anaweza akafanya kitu ambacho hakiwezekani. Leo hii tunasoma habari hizi za mtu mmoja ambaye ndani ya miaka 38 alikuwa hawezi, katika kisima kimoja ambacho watu walikuwepo hapo, walio wadhaifu, walio wagonjwa. Biblia inasema walikuwepo viwete, walikuwepo vipofu, walikuwepo waliopoza.
Mahali hapo wakingoja kisima kile kitibuliwe. Kila mmoja kwa wakati wake alipokea. Kisima kilipotibuliwa, alizama ndani, akainuka, akarudi nyumbani, akawa salama, kwa sababu kisima kimetibuliwa. Zamu yake ilipofika na yeye alipoingia, hakurudi na upofu, hakurudi na uwete, wala hakurudi na kupoza. Alitoka akainuka na kurudi nyumbani. Nyumbani wanamshangaa, ulikuwa wapi? Kisima kimetibuliwa, niliingia mule, Mungu ameniponya kupitia kisima. Mwezi wa sita, haleluya! Mwezi wa sita, sema mwezi wa sita. Naongea na watu wenye imani, walioshiba imani, wanaoamini kile ambacho Mungu anasema kwamba katika mwezi huu imetosha huzuni, na mimi nataka mwezi wa sita Mungu anitokee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tutoke kama tuna akili nzuri, lakini tunamwamini Mungu kwamba anaenda kufanya. Kuna wakati imetosha kuhuzunishwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kile kisima, Biblia inasema mahali pale palikuwa panaitwa mlango wa kondoo. Ukisema mlango wa kondoo, maana yake pana milango tofauti tofauti na majina yao, lakini pale ndipo palipokuwa na kile kisima. Lakini pembeni yake hodi za watu au wodi za watu zilizunguka, wagonjwa zikizunguka pale. Zile zilikuwa ni wodi ambazo wao wenyewe kwa nguvu zao waweze kutumbukia ndani ya kile kisima kilichozungukwa na zile wodi. Tofauti na sisi ambao kuna wakati tunamsubiri daktari aje afanye atende kwenye wodi tulizo nazo, lakini wao ilitakiwa atoke azame mule atoke salama. Lakini mtu huyu Biblia haielezi kwamba alikuwa ni mwanaume au mwanamke, lakini inaeleza kwamba mtu mmoja. Leo nasema mtu mmoja mahali hapa, kanisa la Bwana, mtu mmoja ambaye sema ni wewe, mtu mmoja ambaye Bwana leo anakutembelea, ambaye Bwana leo anataka kukuinua. Mwezi wa sita, sema e Mungu, mwezi wa sita ninakataa huzuni, ninakataa huzuni. Unapokataa huzuni, maana yake hakuna magonjwa, hakuna mauti, hakuna kuonewa, hakuna kuibiwa, hakuna kutapeliwa. Ni mwezi wa kuwa salama. Utatapeliwa. Ni mwezi ambao kuna wakati sio watu wa kuwa na huzuni kila wakati. Kuna wakati lazima tuseme na sisi tupate muda wa kufurahi na Mungu na kutamkia mwezi wa sita, Mungu akutembelee. Mungu akutembelee mtoto wa Mungu. Mungu akutembelee mwana wa Mungu. Tembelewa na Bwana mwezi wa sita. Tunataka Bwana aende na sisi mwezi wa sita. Haleluya, haleluya, haleluya. Alipo Yesu akatembelea ile sehemu, akamuuliza hivi, wataka nikufanyie nini? Haleluya. Akasema, nina muda mrefu ambao mimi mwenyewe kila nikitaka kuzama kwenye kisima, watu wanakuja mbele yangu wananitangulia. Hii ni ajabu. Hebu mshangilie Mungu leo. Kila ukitaka kubarikiwa, watu wanabarikiwa mbele yako, unabaki. Lakini mwezi wa sita imetosha, ni ya kwako wewe, lazima ikufikie wewe. Sema ikufikie wewe. Inifikie mimi.
Sema inifikie mimi mwezi wa sita, inifikie mimi. Nimechoka kukaa siku zote watu wakitangulia mbele yangu, naona watu wanabarikiwa mbele yangu, mimi nabaki kama nilivyo. Lakini mwezi huu wa sita na mimi nataka kubarikiwa, nataka kubarikiwa, nataka kubarikiwa, nataka kubarikiwa. Mwezi wa sita, barikiwa. Maneno ya Mungu yana nguvu. Maneno ya Mungu yanabomoa miamba. Maneno ya Mungu yanapita mahali paliposhindikana. Maneno ya Mungu hayana kipingamizi. Yanapotamkwa na inakuwa kwa mtu ifanyike leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Ikuti, haleluya. Mtu wa Mungu, haleluya. Hebu Mungu akuponye magonjwa yako yote. Mwezi huu wa sita, ndani ya maombi haya tumemwomba Mungu, tukatamka neno moja, tukasema yeyote anayeonewa mwezi huu wa sita, yeyote atakayemuonea, tulitamka kwamba ni ole wake. Ole wake. Ole wake anayemuonea mtoto wa Mungu. Tumesema hivi mwezi wa sita, ole wake. Tunatangaza leo tena, ni ole wa yule muonezi wa mwingine. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtoto wa Mungu, itika kwa furaha, kwa sababu hakuna atakayekuonea mwezi huu wa sita. Yupo Mungu atakayekusimamia mwezi wa sita. Sema haleluya. Mshangilie Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Hebu piga vigelegele. Tumekataa maonezi yote yanyamaze kimya. Bwana wainue watoto wake mwezi wa sita. Imetosha. Hebu simama. Rikosokoriamba baba baba baba. Tunayoyasema mbele za Mungu ni kweli. Tunayoyatamka mbele za Mungu ni amina. Tunayotamka mbele za Mungu yanakuwa, yanafanyika, inakuwa. Lazima wakati na sisi wa kufurahi ufike. Imetosha wakati wa kuhuzunika. Imetosha miaka ya kuhuzunika. Kuna wakati tutembee wote mahali hapa, tukifika nyumbani mwa Mungu wote tuone kila mmoja ni mzima, hakuna ambaye anateseka na magonjwa. Yupo Mungu ayatoe magonjwa. Mwezi wa sita wote tuwe ni siku wakati wa kumshangilia Mungu tu, na baraka zetu zikiwa pamoja nasi.